Tukiwa tunajiuliza ni adhabu gani ambayo amepewa au atapewa Kibu Denis kutokana na kile ambacho amekifanya. Sasa huko nchini Ufaransa katika klabu ya Marseille, mchezaji Bamba Dieng akiwa bado na mkataba na Marseille alipata ofa nono kutoka Leeds United ya nchini Uingereza. Ilipofika muda yeye kwenda kusaini mkataba huo akajiandaa vizuri, lakini wakati anaenda akapata ofa nyingine kutoka klabu ya Nice, akagairi kwenda Leeds, akaenda Nice. Alipofika Nice akafanyiwa vipimo, akafeli vipimo vya afya. Ilibidi tena awasiliane na klabu ya Leeds United. Leeds wakamwambia tayari tumeshapata mchezaji mwingine, hatutoweza kukusajili tena. Ilibidi arudi tena Marseille. Kurudi Marseille akaambiwa uliondoka pasipo taarifa, utapewa adhabu kubwa. Miongoni mwa adhabu alipunguziwa mshahara wake, lakini pia hakulipwa mshahara wake kwa wiki 3 na baadhi ya adhabu nyingine ambazo alipewa. Baada ya yeye kufanyiwa interview alisema kwamba iko kitu anajutia sana na hatamani tena kuona mchezaji mwingine akifanya hivyo. Je, Kibu Denis yeye alipewa adhabu gani? Tunawaachia wao wenyewe klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Juma Ayo. Kubwa zaidi tunaenda kujadili kauli aliyoitoa kocha wa klabu ya Simba Sports Club Fadlu Davids wakati wanatoka Kigoma kurudi Dar es Salaam. Mashabiki wengi walikuwa wanahitaji kumuona Dibla Fernandez Mavambo, mchezaji ambaye wana Simba wanaenjoy sana kumtazama, lakini kocha Fadlu kama mechi mbili hivi hakuanza, watu wakawa wanapiga kelele wanahitaji kumuona, lakini Fadlu yeye alijibu kwa kusema Simba sio ya mtu mmoja, kila mchezaji atacheza Simba kutokana na kile ambacho anamuofa mazoezini. Sasa sisi tunataka kujua kutoka kwake brother Juma Ayo, je, kwa maana Dibla kuna kitu akionyesha mazoezini ama ni rotation tu ambazo ameamua kuzifanya kocha Fadlu Davids? Lakini kabla sijazungumza naye Juma Ayo, asante kwa Ajaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao ili nawe miongoni mwa wale ambao wanasafirisha mizigo yao kutoka China kuja nchini Tanzania. Twende kusikia madini kutoka kwake brother Juma Ayo kutoka Clown Media. Brother, kwema?
Bwana, mimi niko vizuri.
Kabisa kabisa.
Naona umenipangia vitu hapa, imenipa raha na paka na kinywaji hapa, kwa niko sawa sawa.
Yes. Kwa mpigo zaidi.
Naam.
Hivi vitu unaweza kusukuma au vinaweza vikakuchanganya katika kumwaga madini?
Kwa sababu kusukuma si nikufanya hivi? Ah, hii naweza hii yoyote hii.
Ila kucheza?
Kucheza ndo siwezi, si, lakini kusukuma naweza.
Yes.
But nimefurahi kuziona ziko hapa.
Yeah, but na sisi tunashukuru sana kuungana nasi Data Sports TV ili watazamaji waendelee kupata madini kutoka sehemu mbalimbali.
Sawa. Naam. Sawa.
Yes. Brother Juma Ayo, tumemsikia kocha Fadlu akiwajibu baadhi ya mashabiki ambao wanataka kumuona Dibla Fernandez kila mechi. Kwanza kwako wewe, kauli kama hii ilikuwa sahihi yeye kocha Fadlu kusema kwamba timu si ya mtu mmoja, lakini pia Dibla Fernandez naamini pengine labda na yeye itakuwa amesikia, labda haitomchanganya chochote?
Ah, no, haiwezi kumchanganya na unajua mashabiki wao wana kazi mbili tu, kushangilia na kuzomea.
Yeah. Sahihi.
Hizo ndo kazi zao. Mambo mengine ya operation, masuala ya kiufundi, shabiki anaweza sijue sana, na ndio maana unaona mashabiki wengi timu inapofanya vizuri ni wachache sana ambao wanaweza kuquestion masuala ya kiufundi, lakini timu ikiwa inafanya vibaya ndo kila mmoja anakuwa kocha.
Yeah.
Ah, leo angeanza mtu fulani, lakini Jose Mourinho aliwahi kusema makocha ndio wanakaa na wachezaji kwa muda mrefu, na lazima hilo pia tulikubali kwamba kuanzia uwanja wa mazoezi mpaka sisi tunakuja kumuona siku ya mechi, kuna maisha hapa ya mchezaji kupata nafasi ya kucheza.
Sahihi. Yeah.
Hakuna mchezaji ambaye anapangwa tu bila kuwa na maisha nje ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza, ambapo mara nyingi sisi hatujui kinachoendelea nje ya hapo, na mpaka mwalimu anaopti kwa mechi hii kwa mfumo wangu nahitaji tena na huyu mchezaji. Kwa hiyo mwalimu kwa kauli yake, mwalimu ndio yuko sahihi. Kila mchezaji ndani ya Simba ana deserve kupata nafasi, na ndio maana wote wamesajiliwa. Lakini unaweza ukarudi upande wa pili kuona kwamba kwa nini mashabiki wanahitaji zaidi kumuona Debra. Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye tangu amekuja amekuwa akifanya vizuri zaidi. Wale wanaofanya vizuri, matamanio ya watu wengi ni kuwaona wakipata nafasi, sio? Lakini tujiulize kitu kimoja. Simba imeshajipata? Yaani Simba imeshakuwa na kikosi chake cha kwanza, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hata kama wana kikosi cha kwanza wanacheza michezo hii back to back, fatigue kwa wachezaji watu wanalifikiria.
Yes.
Kwa hiyo katika mazingira yote haya Unaona, mwalimu anaweza akamwanzisha mchezaji mwingine na akamweka mwingine nje, si kwa sababu huyu mchezaji ana nidhamu mbaya ama mchezaji aperform vizuri, lakini wakati mwingine mwalimu anatengeneza rotation ili wachezaji wasichoke, ambapo mwisho wa siku inaweza fatigue ikiwa kubwa kwa wachezaji, inaweza kutengeneza injuries na wakamkosa kabisa mchezaji.
Yes.
Sasa akiumia na taarifa ikatoka kwamba mchezaji atakaa nje kwa 6 months, mashabiki wataumia, hawatalazimisha mchezaji kwa nini hajapangwa.
Sahihi. Yeah.
Kwa kwangu mimi kauli ya mwalimu iko sawa sawa, na kila mmoja anatamani kuona mchezaji mzuri akipata nafasi, lakini tunapaswa kujua kwamba hii ni timu ambayo mwalimu hana muda mrefu. Kuna vitu bado pengine ameshaviona kwa Debora tayari kwamba no, sihitaji tena kumanalyze tena huyu mchezaji. Analysis yake ameshafanya kwa wachezaji wote, na mwalimu anamjua mpaka yule ambaye haanzi kwenye kikosi cha kwanza, weaknesses zake pamoja na sehemu gani yuko sawa sawa.
Sahihi.
Kwa hiyo inawezekana wakati huu anatafuta kitu kingine kwa mchezaji mwingine, either ni Kagoma ama Okejepha. Anaangalia no, Okejepha hakuwa anaanza mwanzo na watu hawakuwa wana demand kumuona Okejepha akicheza.
Yes.
Kwa sasa hivi anampa nafasi Okejepha ili angalau aone kwamba huyu anaweza kuwa na kitu gani siku huyu akiwa hayupo, au partnership ya hawa inaweza ikanipa kitu gani.
Sahihi.
Lakini kumbuka infrastructure ya mpira wetu, wakati mwingine mechi hizo zingine zinachezwa mikoani, viwanja viko sawa sawa. Kuna mchezaji mwingine kwenye viwanja vigumu yeye ndo anakuwa very tight, anacheza vizuri. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuopt no, kwa mchezaji wangu anacheza soft football, anaweza akaumia kwenye uwanja huu, kwa hiyo niweze kuopt kwenda na huyu mchezaji. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuamini kwamba mwalimu anampanga mchezaji mbaya anamwacha nje, alafu aende na mchezaji, aende amwache mzuri nje, aende na mchezaji ambaye hatompa matokeo.
Yes.
Kuna kitu ambacho mwalimu bado anakitafuta ndani ya timu, na it takes time, inachukua muda mwalimu kupata hivyo vitu kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Haiwezekani ndani ya miezi miwili mwalimu ameshapata kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo wanasimu wanapaswa kutulia. Good enough ni kwamba anaweza kaanza mchezaji mwingine na klabu ikapata matokeo.
Sahihi.
Kinachohitajika kwa mashabiki ni wao kushangilia matokeo. Mfano kama mechi ya kule Kigoma, sio?
Yes.
Pengine Debora angeanza mfano na timu haijapata matokeo, na hata siku ile si aliingia na mambo yakawa magumu mfano, lakini mambo yote yaliyosahaulika baada ya kichwa cha Mukwala, timu ikapata matokeo na watu wakafurahia, na ndio kazi ya mashabiki walifurahi.
Yeah. Yes. Sahihi. Yeah.
Timu isingeshindwa wangezomea na kujisikia vibaya. Kwa hiyo wao wanapaswa kustick kwenye hilo, lakini mimi naamini Simba hii bado inahitaji muda, na unapotafuta kitu unajenga, unabomoa, unajenga mpaka siku utapata kitu kimenyoka.
Yes. Yes.
It takes time. Kwa hiyo Simba hii inajengwa, watu wakimpa mwalimu pressure, mwalimu anaweza kuwa na wachezaji wake wachache ambao ata opt kuanza nao kwenye kila mechi, kwenye kila mechi wanaweza kutoa matokeo. Siku mchezaji mmoja akipungua kwenye hicho kikosi, labda kwa sababu ya uchovu ama injury, hawa mashabiki watamfukuza mwalimu kwa sababu wataona mwalimu timu haipati tena matokeo.
Yes. Matokeo.
Lakini ukiwa unafanya rotation, unatengeneza timu ambayo ni shindani na kila mchezaji anayepata nafasi, kwa sababu sasa hivi pia wachezaji wanajua mwalimu anatafuta kikosi chake cha kwanza, bado timu inajijenga. Kwa hiyo kila mmoja anapopata nafasi anaonesha kila alichonacho. Maana leo tunazungumza Simba ina magoli 17, lakini kwenye hayo mazingira hakuna mmoja ambaye amefunga magoli mengi zaidi.
Yes. Sahihi.
Kila mmoja amekuwa akiproduce mpaka eneo la ulinzi. Kwa kila mchezaji anatafuta nafasi ili kesho mwalimu akiseto akianza kutengeneza kikosi cha kwanza cha uhakika, na yeye awe sehemu ya hicho kikosi.
Yes, tumewazoea mashabiki wa klabu ya Simba kuanzia tangu walivyorudi Mo Dewji ile miaka yao minne ambao wanachukua ubingwa mpaka hivi leo. Mashabiki wa Simba kwanza huwa wanadai matokeo, lakini wakishapata matokeo wanadai pira biriani. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa mashabiki wa Simba hasa wa mkoa wa Kigoma, kile ambacho walikuwa wanakitaka kwa Debora Fernandes, unaamini kwamba walikuwa kuna kitu kuna ubunifu walikuwa hawauoni pale kati, au walikuwa wanataka tu yale mavitu vitu ambayo anafanya Debora Fernandes?
Yes, unajua kama nilivyosema, unajua pia mpira ni science ambayo mnakuwa na elimu yake tu ya jumla mpaka mnapata kile mnachokihitaji. Ni kweli watu wanahitaji matokeo, watu wanahitaji mpira mzuri, hivi vyote.
Yes.
Lakini hivi vyote vitaendana na viwanja vizuri, hivi vyote vitaenda kukaa kwa muda mrefu kwa pamoja, muweze kuwa na hiyo timu ambayo sasa ni timu shindani.
Sahihi. Sahihi.
Simba hii nimetoka kusema na nimekuwa nikiandika pia, Simba hii inashindana na Simba ya misimu mitatu iliyopita ambayo ilikuwa kwenye ubora na ikafanya vizuri zaidi na ikawa inafunga na inacheza pira safi, pira biriani.
Yeah.
Kwa hiyo leo watu wanaweza kaona point tatu, lakini bado kuna kitu wanawiwa kutaka kukiona ndani ya timu yao. Sasa aidha wakati Debora anacheza kuna vitu vichache walikuwa wanaviona, wanapata raha, wanaburudika. Unajua mpira ni burudani.
Watu wakati mwingine wakiona mchezaji amepiga kanzu kwa kibongobongo huku, watu wanapenda chenga na nini, mambo ya kutani kidogo utasikia wanashangilia.
Yeah. Sahihi.
Tofauti na wenzetu kwamba hiyo unaweza ukawa unaonekana kama unapoteza zaidi muda. Watu wanahitaji mpira wa sasa ni time na space.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwenye kujitafuta kuelekea kwenye huo mpira biriani ambao watu wa Simba walikuwa wanaofikiria, inawezekana watu wa nje wana pinpoint baadhi ya wachezaji ambao kwao wanaona wanaweza kawa wanawapa mpira biriani, lakini mwalimu wa Simba aidha hayuko kwenye huo mtazamo.
Sahihi.
Mwalimu wa Simba ana malengo yake na malengo ya club kwamba hakikisha klabu yetu haitoke nje ya top 2 ama tunavuka robo finali ya Champions League, lakini tunashinda mechi za ligi kuu.
Yep.
Tuweze kushinda mechi za ligi kuu, na muda huo ujue uko katikati ya mashindano na mechi za ligi na unatengeneza timu. Uburudishe watu, alafu pengine upoteze wachezaji wako muhimu kwa kuumizwa, ama uburudishe watu na usipate matokeo mazuri. Kwa hiyo mwalimu yuko kwenye kutengeneza timu na anapata matokeo mazuri, na mimi naamini
Sahihi. Yeah.
Simba akikaa muda mrefu zaidi itafika sehemu sasa mpira una flow yenyewe, kwa sababu wachezaji watakuwa wamefahamiana, mwalimu atakuwa hahangaiki tena na aina ya wachezaji wake, atakuwa ameshawajua kila mmoja na aina ya mpira, wachezaji watakuwa wanajua mwalimu anahitaji nini kutoka kwao. Timu itakuwa inashinda kama sasa hivi, lakini mpira biriani sasa, mpira biriani itakuwa inaonekana hapo sasa. Hautasikia kila mtu akiwa na demand mchezaji wake, watu watakuwa wanatamani kuona timu yao ikicheza kila wakati.
Yes.
Kwa mimi nadhani currently wanasimba wanapaswa kuamini kwamba bado hawachezi mpira biriani kwa sababu timu inajitafuta, lakini good enough ni kwamba wanacheza na wanashinda, na ndio maana leo Simba wako kwenye top 2, sio pale top 3 pale, wako nyuma ya Young African, sio wanasogea pale nyuma ya Black Stars pia wako pale.
Yes. Yes. Sahihi. Yep.
Kwa hiyo mimi katika mazingira hayo naweza kusema hii timu inahitaji muda, hii timu inahitaji muda, na wana Simba wakiwapa pressure benchi la ufundi watawafukuza benchi la ufundi kwa kutamani mchezaji fulani acheze.
Yes.
Football is not like that. Watu wengi wamechukua muda. Unajua tena bora Simba ya sasa hivi.
Ndio.
Yanga wakati wanajitafuta, walikuwa wanajitafuta alafu hawana pesa, ni kama wajiwezi. Unajitafuta, unaleta kina Molinga wanakuja wanaachwa, lakini timu haijiwezi.
Sahihi.
Na hawana pesa, wanachangisha, wanapitisha bakuli. So hali ilikuwa tete kote kote. Simba wapitishi bakuli, wamesajili wachezaji wazuri.
Ndio.
Kwa wakati wao wanajitafuta, kuna kitu kidogo tu ambacho wanakifikiria sasa hivi. Kwa sababu timu inashinda, tucheze pira biriani, tuone timu yetu imerudi kama ile ya miaka mitatu minne iliyopita.
Yep.
Lakini wenzao walikuwa wanajitafuta, wachezaji wanaachwa na timu haichezi mpira mzuri na timu haina pesa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia hata kutengeneza kikosi kizuri kwa muda mrefu. Kwa kwangu mimi nadhani wanasimba wanapaswa kutulia. Simba mimi naona movement yao ni nzuri.
Yep. Juma Ayo, nataka nikiri wazi kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa nafuatilia sana posti zako, na mara nyingi sana umekuwa unaongeaga vitu kabla, hasa katika kuweza kutoa labda ushauri.
Ndio. Ndio.
Nimeona pia wakati Mukwala anapata tabu ukasema kwamba anahitaji afunge magoli, maana mashabiki wa Tanzania nao sio wavumilivu. Nataka kutumia platform hii labda kama kutoa ushauri kwa kile ambacho anakifanya kocha Fadlu, hizi rotation ambazo anazifanya, kwa sababu duniani kote makocha wote wanafanya rotation kutokana na kama ulivyosema fatigue na kadhalika. Lakini kwetu sisi ukifanya rotation wanakusema, lakini matokeo yakipatikana wanakuwa kawaida. Mfano natokea kocha hizi rotation hapo siku zinakuja kukataa, huoni kama anaweza akakutana na changamoto yote kwa nature ya mashabiki wetu Tanzania?
Yeah. Yes, hiyo lazima, hiyo lazima. Lakini ndio maana tunasema ujenzi wa jambo sio jambo jepesi. Mwalimu Fadlu pengine ana press, anajaribu kutengeneza team, ndio maana yuko kwenye kurotate team. Akirotate team na siku matokeo yasipopatikana mambo yatakuwa mengi.
Yes. Yeah.
Lakini je, ikitokea siku hajarotate team na timu ikafungwa, bado watu watakuwa wanalaumu either sub zake, na watu wasema pale angemuingiza mtu fulani, angefanya hivi timu ingefanya vizuri.
Sahihi.
Na hiyo yote ni rotation.
Yeah.
Yaani unajua hata kumuingiza mtu aingie mwingine una rotate team.
Yes.
Mimi ninachoamini ni kwamba Simba ina wachezaji wazuri.
Yeah.
Ndio maana unaona Mukwala kwanza vizuri, na mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa namsema sana.
Yes.
Lakini mechi yake alivyokuja kucheza dhidi ya Namungo nikasema pia amebadilika, kwa sababu anaona haya tunayazungumza, wanaona maandiko, wanahitaji kupress zaidi ili kuweza kufanya vizuri. Juzi mechi nyingine akafanya vizuri na kufunga, na hakuwa na muda mrefu wa kucheza, muda dakika hata 10 hazikumtosha, lakini akafunga.
Sahihi.
Kwa hiyo tayari anamwaminisha mwalimu kwamba huyu mtu mimi unanipa dakika chache nimescore, lakini pia anafanya vizuri. Mechi iliyopita kabla ya hii nilicreate nafasi, sio?
Kwa hiyo kumbe mwalimu anaanza kupata picha, huyu nafasi anatakiwa apate muda zaidi.
Zaidi.
Huko ndo kutengeneza kikosi cha kwanza kwamba okay, kwa muda mfupi uliopata umefanya nini, na wewe uliyepata dakika 70 umefanya kitu gani?
Nini?
Sasa haya ni masuala ya kiufundi ambayo watu wa kawaida tu ambaye analipa nauli yake anakwenda anaweza asiyaone.
Asiyaone. Yes.
Lakini leo mtu wa kawaida ukimpa atakupangia tu kile kikosi kwa sababu anataka kumuona Chelsea zao, anataka kumuona Debora. Lakini wakati mwingine kikosi chako kinaendana na aina ya wapi unapocheza, mpinzani wako, mwalimu umeshafuatilia, umejua anacheza mpira gani. Mfano kama hizi timu za middle team table hizi zinacheza mpira ambao ni very aggressive, wanachapa sana, wanaumiza wachezaji, wanafika mno, ni wachache ambao wanakaba space, wanakaba man to man.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao pia wana uwezo wa kuweza kucheza more aggressive kwenye maeneo hayo. Sasa usikute mwalimu anaamua kuopt kwenda na Okejepha ambaye Nigeria viwanja vyao pia ni kama vya huku kwetu, kwamba hii mechi yako hii ya Mashujaa unaweza ukana, lakini ukidai Mavambo aingie pale, inawezekana asiwe na nguvu ya kuweza kufanya kile ambacho huyo anakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi kama ulivyosema, hata mwalimu anajua, kwa sababu umeshaona nature wa Tanzania, watu wanapenda kulalamika, wanatamani kila siku waone matokeo mazuri, lakini na yeye pengine ameshajiandaa kwa hilo kwamba hivi na hivi. Lakini ndio maana kauli yake ya mwisho pia alizungumza akisema hii timu wachezaji wanasajili almost 15, kocha ni mgeni, tunahitaji muda. Kwa hiyo ana alert wa viongozi na mashabiki kwamba no, bado muda hujatosha, nipeni muda zaidi. Kwa watu wakitulia na kuamini timu hiyo iko katika ujenzi, wanaweza kafanikiwa mbeleni. Na wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi ukaondoa timu, ukamuondoa kocha, kumbe ulikuwa umekaribia kwenye kilele cha mafanikio. Kwa hiyo inahitaji muda kuvumilia, lakini inahitaji muda kwa hawa wachezaji. Huyu Numa ambaye leo ameitwa kwenye timu ya taifa, sio alikuwa hapati nafasi, unajiuliza ameonekana vipi, lakini kumbuka akacheza mechi hapa karibuni na kaperform, inaweza kuwa imemrudisha kwenye peak.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Akitoka huko anapata nafasi pale kwa Shabalala.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi naamini mabadiliko ya kidogo kidogo kwenye football, na wakimpa mwalimu muda, wakienda mpaka msimu unaofuata wakiwa na huyu huyu mwalimu na hawa wachezaji ambao average ya age yao haiko mbali sana, hii timu inawezekana ni moja timu bora sana.
Brother Juma, shukran sana.
Nashukuru sana.
Yes, nilikuwa naye Juma Ayo kutoka Crown Media. Tulikuwa tukipiga story hapa kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports wakihitaji kumuona Debora Fernandes uwanjani, lakini kocha Fadlu akasema Simba ni ya watu wote, yule ambaye yeye atamuona na fit katika mfumo wake ndiye ambaye ataanza katika kikosi chake. Lakini tumeingia kiundani kuangalia kauli hiyo, je, imeleta shida yoyote? Brother Juma Ayo amezungumza vizuri kabisa kwamba haijaleta shida na kote ulimwenguni makocha wengi huwa wanafanya hivyo. Salia nasi Data Sports TV kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Lakini asante kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Option ni mbili, unaweza ukafika ofisini kwao ama unaweza kuwasiliana nao kwa njia ya simu akakuletea popote pale ulipo. Nyuma ya kamera ni Odonuru. Bye bye.